Magharibi yeye kweli bwana. Si mmeiona? Mmeiona Magharibi yeye? Kama ni ukarabati basi mkubwa kweli kweli. Zanzibar mpya. Mimi na Zanzibar. Zanzibar na mimi. ACT Wazalendo. Shusha tanga. Safari. Safari. Mbona hii safari siisikiki Magharibi yeye jamani? Safari. Hii sasa imefanana kweli. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar, ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu, ndugu mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Magharibi, ndugu mwenyekiti wa chama mkoa wa Magharibi, ndugu naibu katibu mkuu mstaafu, ndugu makamu mwenyekiti ambaye pia ni kaimu mwenyekiti wa ngome ya wazee, ndugu katibu wa habari na uenezi, viongozi wote wa kamati ya uongozi ya mkoa wa Magharibi A, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu viongozi mbalimbali wa majimbo yote katika mkoa wa Magharibi A, ndugu viongozi wengine mbalimbali mliopo, ndugu wanachama wenzangu, akina baba na akina mama na wengine wote mliopo, maana leo pamejaa naona, alhamdulillah. Kwa hivyo kwa niliowasahau wataniwia radhi. Maneno ya kisasa itifaki tumeizingatia. Akina baba na akina mama, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari ya asubuhi. Simeiona jamani Magharibi ye? Mmewaona vijana? Kwanza naomba nichukue fursa hii niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alisema hapa mwenyekiti wa mkoa kwamba tumechelewa kufanya kongamano hili, lakini mimi siamini katika kuchelewa, maana mwaka haujamalizika. Isipokuwa na hata kama tungetaka tuyafanye yote pengine kwa wakati mmoja isingewezekana. Lazima atangulie mmoja aje mwingine. Kwa hivyo huu ni utaratibu wetu wa kawaida kama tulitaka kufikia malengo ya kongamano hizi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katuafikisha hilo, tumekutana hapa, katujalia tumefanya maandalizi, lakini leo tumeweza kulikamilisha kazi hii na tumeweza kukutana kwa madhumuni hayo. La pili, naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa, kwa dhati kuwashukuru uongozi wa Ngome ya Vijana Taifa. Wamejipambanua na wameonesha kweli nguvu ya vijana kwa kuyasimamia haya. Lakini pamoja na wao, naomba pia niwashukuru kwa dhati uongozi wa mkoa na kwa namna ya kipekee pia uongozi wa Ngome ya Vijana mkoa wa Magharibi kwa kulifanya hili kwa ufanisi mkubwa sana.
Na pia katika hili naomba nichukue fursa hii niwashukuru wote wale ambao wametajwa katika kulifanikisha hili. Siku zote tunasema kwamba kama kuna shughuli ya ngome ya vijana, si shughuli ya ngome ya vijana, ni shughuli ya chama ambayo imefanywa na wao ndio wamekuwa wasimamizi. Lakini zote hizi ni shughuli zetu za chama, kwa sababu ngome ni katika taasisi za chama, na kwa hivyo wanapokuwa na shughuli yao na hasa hata kama itakuwa ya magharibi, hii ni shughuli ya vijana wote wa ACT Wazalendo. Na ndio maana huwa nashukuru sana, nafurahi sana napowaona na wengine tunashirikiana katika kuyafanikisha mambo kama haya kutoka katika mikoa mingine. Mimi naomba hili tuliendeleze. Ukiachia hayo, naomba kwa dhati kabisa na kwa namna ya kipekee niwashukuru nyote ambao tumehudhuria katika kongamano hili. Siku zote huwa nasema, na hili sitochoka kwa sababu ndio ukweli, na kwa hakika ndio jambo linalowafadhaisha wenzetu kuona mahudhurio yetu katika shughuli zetu, kwa sababu visa vyote, vitimbi vyote vilivyofanyika, vitimbi vyote vinavyoendelea kufanyika, madhumuni yake ni moja tu. Madhumuni yake ni kutukatisha tamaa, na hasa kwa vijana, maana vijana wanapitiwa kwa njia mbalimbali. Vijana katika watu ambao wanajazwa kasumba. Kwa kweli ukiwaona watu wamesimama namna hii, hasa vijana, lazima uwapongeze kweli kweli, kwa sababu katika nchi hii kama kuna jambo ambalo limefanywa ni kuwaua vijana. Kuwaua si kuwaua kwa maisha, kuwatoa roho. Binadamu yoyote yule ambaye hajijui, hajifahamu, hajielewi, huyo umeshamuua. Hao waliokufa wametangulia tu mbele ya haki, lakini maiti ni huyo aliyeko. Umempiga kasumba mpaka hajifahamu, anajua yeye kwamba katika maisha haya yumo kuja kupambania ajira, yumo kwenye kupambania kumhujumu mwenzake, yumo kwenye kupambania yeye apate, iwe halali iwe haramu. Hajui nchi yake, hana matumaini, wala hajijui kwamba leo yuko hapa, kesho atamani aende wapi. Huyo kwa hakika umemuua. Ndio nasema waliokufa wao wametangulia mbele ya haki, lakini maiti ni hawa ambao umewatoa matumaini. Sasa huko ndio vijana walikofikishwa. Nashukuru sana, nafurahi sana kuwaona vijana wetu wao wanajifahamu, wanaelewa wanakotaka kwenda. Maneno yaliyozungumzwa hapa kwamba sio wazururaji. Kwa hiyo tushukuru sana katika hilo, tena tunashukuru sana. Lakini pia naamini shughuli yetu hii imechangiwa na wenzetu kama waliosoma utenzi. Tuwapongeze sana vijana wetu. Ujumbe waliotupa nadhani tumeufahamu, na pia kwa kuungana nao na kuungana na nyinyi, naomba niwashukuru wote ambao wamechangia katika shughuli hii. Vijana, ndugu viongozi, madhumuni ya kongamano haya yameelezwa, sina haja ya kuyarudia, isipokuwa naomba niseme moja tu.
Kwamba moja kazi ya chama chetu kwa kuzingatia mambo ambayo na mapito ambayo tumepita ni kuwakumbusha vijana, kwa sababu katika miaka hii 10 iliyopita ambayo nchi hii imepitishwa katika kiza totoro, imepitishwa kwenye kiza, tukasahaulishwa, tukaaminishwa kwamba nchi hii mwenye kauli, mwenye nguvu ndiye ambaye ana kila kitu. Tukaaminishwa kwamba hii nchi ni ya mtu au kikundi cha watu ambao wamejichukulia mamlaka. Nchi hii imeuliwa misingi ya kila kitu, mpaka misingi ya kufikiri. Yaani kipindi tulichopita, na kuna watu leo wanataka tuyaendeleze hayo, wanataka kuyaendeleza hayo na tuyaamini hayo. Kitu kimoja kimeondoka. Kitu ambacho kimeondoka ni utu. Kitu ambacho kimeondoka ni utu. Mwenyezi Mungu alipoumba kila kiumbe kuna kitu kamwekea cha kujitambua. Sasa kwa binadamu, moja la kujitambua kwamba yeye ni binadamu, ni mtu, ni bora, na kuna misingi inayomuongoza na misingi ya yeye kuongoza wenzake. Leo nenda ukimkuta kuku ana vifaranga wake, nenda kawachukue. Jamani, kuku hana kisu, ukitaka unamkamata ukachinja ukafanya kitoweo, lakini nenda kaguse vifaranga wake, atafanya nini? Naam, atakuja mwilini. Wanaoangalia angalia kwenye TV hasa hizi za maumbile, wanaopenda kama ninavyopenda mimi kuangalia Nat Geo Wild, unamkuta pundamilia anapambana na simba kwa sababu ya mtoto wake. Ugomvi mkubwa utaukuta hata wanyama wanauana, ni kuingiliana kwenye mamlaka zao. Au vipi jamani? Jamani, kweli si kweli? Kwamba wanyama wote Mwenyezi Mungu awajalia kwamba they are very territorial. Yaani ukitaka ugomvi wanapigana wakauana, kuwaingilia kwenye mamlaka zao. Sasa miaka yote hii sisi tumepitishwa na tunaendelea kupitishwa, inaendelea kupikwa kasumba hii ya kwamba vijana wa Zanzibar, watu wa Zanzibar, wao hawana pahala pa kuwa na mamlaka yao, hawana nchi ya kupambania, wao hawana haki ya kupambania, hawana matumaini ya kupambania. Wao kazi yao wasubiri wamsikilize mkubwa akasema nini, anataka kuwapeleka wapi, hata kama siko. Leo tumefikishwa pahala, leo tumefikishwa pahala pa kwamba ndugu anaweza kumuua ndugu yake kwa sababu apate usheha. Si jambo kubwa hivyo? Naam, apate usheha. Unamkuta sheha mkienda msikitini yuko chini ya imamu, lakini unakwenda yeye anasema hakufahamu, hakupi haki yako ya msingi ya utambulisho tu. Ndio maana nasema utu umeondoka. Na huyu wakati ukimsikia wakati mwingine anatoa mawaidha, sijiuliza ndo huyu vile au pacha wake. Ndio tuliko, ni kitu kinauma, hatukisemi sisi kwa sababu ya labda furaha au siasa, Hii nchi tumefikishwa pahala, pamekuwa pahala hatari, kwamba eti aliyeua, leo tumefika hapo, aliyeua haulizwi, anakuja kuitwa polisi. Mtu aliyesema maneno. Nchi hii leo tumefika pahala tunaogopa maneno zaidi kuliko roho ya mtu kutolewa. Jamani, kweli si kweli? Viongozi wetu wangapi wameitwa mapolisi? Naam, mjomba, kisa kasema nini? Maneno. Hajamwambia mtu nitakwenda kukuua. Lakini tumefika pahala ndani ya chombo kitukufu cha wananchi, Baraza la Wawakilishi, mtu anasema nchi hii hatuitoi kwa kikaratasi, na watu wanashangilia, husikii kuitwa, kuonywa wala ku. Ndiyo tulipofika, kwamba mtu anakwenda kuchukuliwa, akauliwa, akahujumiwa, halafu hakuna mtu anavunja sharia maksudi katika nchi. Tumeyashuhudia kwenye uchaguzi wa Konde kwa mfano, tumeyashuhudia kwenye uchaguzi wa Konde. Tumeshapiga kura, watu wamepiga kura, wamehesabu kura, zimeandikwa. Yaani watu walivyokuwa majasiri wa ujahili wa kufanya dhulma mchana kweupe, lakini kwenda kusoma matokeo kasoma mtu kinyume nyume, tena chini ya usimamizi wa wakubwa, chini ya amri ya wakubwa. Aliyefanya vile hakuna hatua aliyochukuliwa, badala yake kapewa cheo. Kuna mtu nchi hii kaingiza nchi hii kwenye fedheha kubwa, ukisema wanakasirika. Yaani nchi hii mtu akiiba sio kosa, kosa kusema kwamba kaiba. Sasa hii imekuwa kama nchi ya kijuha kweli kweli. Jamani, si ndio tulipo? Aliyeiba yeye si kosa, mkosa ni anayesema kwamba fulani kaiba. Sasa mkifika hapo unasema inakuwa kama ile nchi ya Mfalme Juha. Dhahabu kilo moja ratili moja, ratili moja rupia moja, na ratili ya nyama rupia moja. Akaulizwa, sasa mahari tutatoza vipi? Asema apimwe mwanamke ikiwa kilo 50, tukajitizama majumbani, jamaa watoto wetu si hawa, ingekuwa ndio tuko huko, lakini ndio tunakokwenda. Anasema hata angalau achuchuke kidogo ili mahari yajiongezeke, au vipi? Sasa utaona kama ni ajabu, wale walioandika vitabu vile tulifikiria kama wanaandika mambo yasiyokuwepo, lakini leo yapo yanakuja kwa mfumo na kwa utaratibu mwingine, kwamba leo una mtu katufikisha nchi hii kaitia kwenye fedheha, kwenye aibu. Una uchaguzi wa kiongozi wa juu katika nchi, uchaguzi wa rais wa nchi, una mtu kwa maksudi, kwa ufedhuli, kura zile hazikuhesabiwa, kura zile hazikufanywa tallying, kifedhuli watu, mtu katangazwa tu, mpaka mwenyewe mtu ukimwambia hebu kaa hapo uniambie wewe ulipata kura ngapi, anaona aibu. Jamani, si kweli? Lakini aliyefanya hayo yupo. Maana wezi watukufu katika nchi hii wanaoiba kura, hao ndio wezi watukufu katika nchi hii. Lakini anayetuhumiwa tu kama kaiba pesa ya serikali, wakati mwingine hajaiba hata moja, hata senti 5. Wapo wangapi leo?
Walikuwa na heshima zao, wametumikia nchi hii kwa heshima kubwa. Leo hawana kazi, wameondolewa katika vyeo. Jamani, kweli si kweli? Kwa sababu ya tuhuma. Lakini walioiba kila mtu akajua, leo wamepewa cheo na wanalindwa, huwezi kuwagusa. Na yanaendelea. Juzi tulikuwa na uchaguzi wa Mtambwe, au tumesahau? Tumekuwa na uchaguzi wa Mtambwe, kinakwenda kutengenezwa kitambulisho cha uongo. Sisi tumeandika barua, si kweli jamani? Tume ya uchaguzi imethibitisha hichi kitambulisho cha uongo. Tumeandika barua na kuthibitisha cha uongo. Kuna mtu ili kufanya ule uongo utimie, alipewa amri atengeneze cheti cha kuzaliwa cha uongo, akakataa. Huyu kapewa adabu kwa kukataa amri ya kidhalimu kama hiyo. Lakini waliofanikisha kama yale leo wapo, wamo makazini na vyeo wameongezwa wengine. Na watu katika mazingira hayo, tatizo linakuwa kubwa zaidi unapoona watu wanaosimamia haya wanakwenda kuhubiri amani. Jamani, si tatizo hilo? Maana yule anayepanga uovu, yule anayepanga udhalimu, yule anayeuona udhalimu na hauchukulii hatua, na ana wajibu yeye wa kuuchukulia hatua, mambo ambayo ndio yanayoleta vurugu. Uchaguzi katika nchi hauleti vurugu. Kama unaleta vurugu, si tungepigana mitaani? Tokea lini yaliouliwa wakawa ni watu waliosababisha hiyo vurugu iliyotokea, ilikotokea, watu waliouliwa waliuliwa na watu binafsi, si waliuliwa na watu wa serikali? Kwa hivyo anayesababisha vurugu nchi hii ni nani? Ni watu wanaoandaliwa na serikali. Hakuna vikundi vya kigaidi nchi hii, au vipi jamani? Hatuna vikundi vya kigaidi katika nchi hii, hatuna vikundi vya kiharamia, hakuna kikundi chenye silaha nchi hii. Leo ukifanya, juzi kule mkoani wamefanya mkutano kwenye ofisi yao, wanaambiwa wasiweke spika, maana wakiweka spika utakuwa mkutano wa hadhara. Haramu nchi hii ni hiyo. Lakini kudanganya, kufanya udanganyifu, kufanya udhalimu si kosa. Leo wanajulikana masheha wote wanachukua vitambulisho vya watu wakarekodi, jambo ambalo ni kosa la jinai, na wanafanya chini ya usimamizi wa wakuu wa wilaya. Leo ukenda ukisema wewe kama hujenda, kuna mwahala huu, kama hujasema wewe wa chama gani, hupewi fomu ya kwenda kuchukua kitambulisho. Sheha hakupi. Jamani, kweli si kweli? Na wanajulikana kwa sababu wamepangwa wafanye hivi. Sasa nasema tatizo kubwa tulilonalo liko wapi? Tatizo kubwa tulilonalo kwamba kuna watu wenye mamlaka, wenye uwezo wa haya kuyarekebisha. Wao hawaoni kwamba yote haya ni tatizo. Tatizo maneno, na kwamba wao wanachotaka amani. Unakwenda kukaa chini ya mpapai ukategemea ukavune nazi. Mchongoma huzai zabibu, au vipi? Kuna watu wanadhani kwa kusema hayo watu watadanganyika, watu wataraghibika labda. Hii haijawahi hata paja bwana alipomuona paka ana tasbihi ya dagaa, akamwambia janja yako nishaijua.
Maana paka alichukua tasbihi ya dagaa. Sasa ikiwa dagaa mimi nafanya tasbihi, mimi nina haja nawe panya. Sasa na sisi tunasema we get to get serious. Kama katika nchi hii tunataka utulivu wa kweli, sisi tulishatangulia kwenye jamvi, tunawasubiri nyinyi. Tumeshakaa tokea Disemba 8, 2020. Jamani, kweli si kweli? Tuko kwenye kikao, tunawasubiri wenzetu waje tujadili amani na haki na utulivu katika nchi hii. Hawajaja, wanakuja wakichungulia, tutakuja sasa hivi, tuna jambo tunamaliza, tutakuja. Waoni mpaka leo tupo peke yetu na hatujachoka, kwa sababu sisi inayotuuma ni nchi yetu. Sisi inayotuuma ni nchi yetu. Kwa hiyo mimi natangulia kusema wanaotaka pasiwe na vurugu kwenye nchi hii, wanaotaka pasiwe na mfarakano kwenye nchi hii, uchaguzi hausababishi mfarakano. Wanaosababisha mfarakano, wanaosababisha vurugu, wanaosababisha mauaji ni wale ambao wana mamlaka ya kupanga na kuja kufanya hizi vurugu. Kwa hivyo sisi tunachowaambia, na nasema niyaseme haya kwa kupitia kwenu vijana, kwamba sisi tulishakaa kwenye kikao cha kutafuta amani, kikao cha kutafuta utulivu, kikao cha kutafuta mustakabali mwema wa nchi hii tokea tarehe 8 Disemba 2020, na hatujaondoka, tunawasubiri wao. Kama wako tayari waje, lakini waje na kauli thabiti, waje na kauli ya kweli, sio ya kubabaisha. Tunafahamiana? Nimetangulia kuyasema haya kwa nini? Nimetangulia kuyasema haya kwa sababu watu tunadhani tu kwamba sisi tuna tofauti, labda tuna vyama, tunakwenda kwenye uchaguzi na kwamba lazima tushinde. Yaani tusikubali, mimi naomba tusikubali kufikisha pahala tukaaminishwa kwamba hizi ni harakati tu za kisiasa kutafuta chama gani kishinde. Ninachosema mimi na ninachoamini ni kwamba nchi yetu iko kwenye hatari. Nchi yetu iko kwenye hatari kubwa kwa kukosa uongozi thabiti, kwa kukosa uongozi wa kweli, kwa kukosa uongozi ambao una imani na uchungu wa nchi hii. Nchi ambayo haina maono na mustakabali wa nchi hii, ama kwa sababu hawaijui au kwa sababu kwa wao maslahi binafsi ndio muhimu. Kwa hivyo si suala tu la kwamba chama gani kitashinda. Ukweli ni kwamba liliopo ni kwamba lazima Zanzibar ishinde. Lazima Zanzibar ishinde. Na kushinda kwa Zanzibar ni kwamba ni lazima nchi hii, kama tunataka kutoka hapa tulipo, kama tunataka kwenda mbele, ni lazima tusimame na mageuzi katika nchi hii. Maana leo watu wanasema 400 sawa na 400. Sisi hatushughulishi, maanake sisi hatujawahi kuwemo kwenye siku 4 wala 40 wala 400 wala miaka 400. Hii 400 kama ni mingapi? Yote si mlikuwa nyinyi wenyewe. Kwa hivyo kwetu sisi inathibitisha tu hoja yetu kwamba kwa miaka 400 iliyopita hawajafanya kitu. Waliokuja miaka 4 ndio wanasema wao eti wamefanya kitu. Miaka yote mlikuwa wapi? Si mlikuwa nyinyi? Au vipi jamani? Maanake anasema mtu miaka 4 sana 400, kama kwamba hayo 400 mengine walikuwepo wengine.
Unatusaidia hoja tu. Sisi tunasema hii miaka 4 kwetu sisi haitimii hata siku 4 za mageuzi ambayo yanahitajika. Maana imekuwa miaka 4 ya kutumia. Nani ambaye anakaa akajisifu kwa kutumia? Mtu jisifu kwa machumi bwana, au vipi? Useme jamani, maana yote hayo unaotumia yote yameanzishwa na hawa waliopita. Naam. La. Jamani, kuna lipi jipya liloanzishwa miaka 4 iliyopita? Maana wanaochuma fedha za nchi hii ni bodi ya mapato. Sasa hivi labda ilobadilishwa jina, au vipi? Uwanja wa Amani si ndio ule ule? Barabara si ndio zile zile? Hebu nenda kasome jamani, kasomeni taarifa ya Afro Shirazi Party ya miaka 10 mwaka 74. Kasomeni kile kitabu chake walionacho. Alokuwa hana mimi nitakuja kumwazima. Unaweza kuona kwamba kweli kulikuwa hakuna hichi Afro Shirazi Party ndani ya miaka 10 ile wameanzisha hichi. Lakini leo kila ofisi ndio ile ile, mamlaka ndio ile ile. Tumebadilisha sura, tukabadilisha watu. Yaani kuna mtu kanunua gari, wewe umetia seat cover, imekuwa zogo mjini. Eti jamani, umekuja kukuta gari ishanunuliwa au vipi? Umewasha inawaka au sio? Matairi mazima, si ndio? Sasa umekuja kutia seat cover, imekuwa zogo mjini. Sisi tunachosema nchi hii kama tunataka kukwamuka hapa tulipo, mageuzi ni lazima. Na chama chetu sisi bahati nzuri jina lake ni Chama cha Mageuzi, lakini yenye uwazi. Ni mageuzi yenye uwazi, na mageuzi ya kweli kweli yanahitajika. Ndio maana tumefika pahala leo tunaona kila kitu hakiendi mpaka upate watu kutoka nje. Muulizeni Sheikh Nassor, waziri wa afya. Muulizeni mambo yalivyo. Unataka mtu wa kwenye afya, unamtazama nani? Ndio tumefika hapa. Hatunafanya kwamba kila kitu tunatafuta mtu atuendeshe. Baada ya miaka 60 na miaka zaidi ya karibu 100 ya nchi hii kuendeshwa kistaarabu, leo ndio unakuta watu hata hujui anasema kitu gani. Tu anakuambia najisifu kwa sijui kwa beti la jaibu. Beti la jaibu vipi? Ikulu si ilijengwa na wakoloni, si ndio tunaotumia au vipi? Sasa anayejisifu nani? Anayetumia au yule anayesema kwamba hii ni sehemu ya historia yetu? Maana watu majasiri kweli kweli wa kuropoka. Mahakama Vuga si ilijengwa na, maana ile imejengwa 1908 ndio watu wanahamia pale, na kesi ya kuuliwa Karume imesikilizwa mle mle au vipi? Na hukumu mle mle au vipi? Leo makazi rasmi ya kiongozi wa nchi hii nyumba ya Karimjee, au sio jamani? Ni nyumba ya Karimjee tulioichukua kwa tangazo namba 5 la mwaka 64. Sasa tunasema kwamba tujijue kwamba Zanzibar iko kwenye mashaka, iko kwenye kiza kinene, kwa sababu Tumepata watu labda hawaijui historia nchi hii, hawajui nchi inataka nini, hawajui kipafanyike nini ili nchi hii itoke isonge mbele. Sasa hili linawaathiri nyie vijana, Linawaumiza nyinyi vijana, linawaumiza nyinyi. Lazima wajibu wetu tuwaamshe. Msikubali hii kasumba iliyopikwa kwamba tuko kwenye maendeleo, tuko kwenye 400 400. Hii kasumba hii lazima tu, kwa sababu tukiona kwamba ndio tumefika, nchi haitotoka maisha. Lakini tunasema angalau basi sikuwe na uongozi wa wenye utu, wenye maono. Kwa ndio maana tunasema sisi vijana tunaomba tuwakumbushe, sisi harakati hizi kwanza sio za ACT Wazalendo, si kwa faida ya ACT Wazalendo, ni kwa faida ya Zanzibar. Tunayoipambania ni nchi yetu, kwa mustakabala wetu, watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Hii nchi kubwa ina nafasi yake, tunataka tuipeleke inapostahiki. Tunataka tuipeleke inapostahiki, ndio tunapotaka tuipeleke. Kwa hivyo naomba nirudie, sisi ndio maana tunasema mambo mawili kwetu ni muhimu sana. Tuna mambo mengi, lakini mambo mawili ni muhimu sana. La kwanza muhimu ni haki ya nchi yetu. La kwanza nini? Haki ya nchi yetu. Sisi hapa ndio kwetu. Hata waififilize vipi, waitie vumbi vipi, lakini tukitia mkono bwana, hata kama ni kwenye tope za namna gani, tukishika tunajua hii ni Zanzibar. Maana unafika pahala kwenye katiba ya muungano, hata ile kusema hii Zanzibar ina nafasi gani, naona mbwa tu Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano. Sasa kama nini kata, kitongoji, nayo sasa tungefanya uchaguzi uliopita au vipi? Tungeambiwa Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano, lakini wenye hadhi gani? Kitongoji. Basi tungepiga kura tu uchaguzi uliopita, si ndio? Kwa serikali za mitaa na wenzetu. Lakini kama nini? Sisi tunavyoamini, maana wenzetu hata hawafahamu kwamba hii Zanzibar iko vipi. Sisi tunasema Zanzibar tuliingia kwenye muungano au vyovyote tuliingizwa, lakini tulibaki tulichokubaliana, na bahati nzuri kiko well documented, ni kwamba kuna mambo ya Zanzibar na mambo ya wenzetu tutaunganisha, tutaendesha kimuungano. Yaliyobakia ule mkataba wa muungano unasema kila mtu ataendesha akiwa na mamlaka yake kamili, exclusive authority. Sijui tunafahamiana vijana? Tunafahamiana kwamba la kwanza ni hilo. Sasa ndani ya miaka hii yamefifilizwa na yanaendelea kufifilizwa mpaka tumefika pahala sasa tunakwenda zaidi kwa ihsani, tunakwenda zaidi kama kwamba watu tunaobebwa, tunakwenda zaidi kama watu ambao sisi tunaitegemea Tanganyika, tunawategemea wenzetu wa Tanzania bara, kitu ambacho sio cha kweli, kinatuuma. Kinatuuma kwa sababu umefungwa mikono, halafu mtu anakwambia wewe bwana huwezi kukimbia. Sasa wewe umenifunga mikono, nitakimbiaje? Na sisi hatukufungwa mikono tu, mikono na miguu na kitambaa. Sasa Hapo ndio tulipofika. Sasa kinachoumiza zaidi, na ndio maana nasema vijana lazima tuwakumbushe kwamba wenzetu wanaona hilo sio tatizo, ndio maana huwasikii hilo kulidai wala hulisikii hilo wao wametosheka kwamba tunachofanyiwa ihsani basi tuendelee nacho, na wanataka watu waaminishe sisi kasumba kwamba tuko kwenye mstari, tuko kwenye njia, tuko kwenye safari ya kuelekea kwenye maendeleo. Hatukubali na msikubali udanganyifu huo. Sisi hatukubali kuuziwa ujinga huo. Hii ni nchi yetu, lazima. Kuna vijana wanakwenda kwenye jeshi bwana, wanatoa roho zao kutetea nini? Si nchi yao. Sasa ikiwa wao wanatoa roho zao, hivi sisi hatuwezi hata kusema basi? Hatuwezi hata kuonesha njia kwamba tunakopelekwa siko. Utaendeleaje nchi ambayo mambo 40 huna mamlaka nayo? Ndio wengine wanaona kama ni ukisema hivyo, lakini uzuri ni kwamba hujawahi kusikia wakijibu hilo wala wakitoa hoja kwenye hilo. Wanakusubiri tu useme Beti la Ajabu wasemeje? Maanake watu wako busy kukuonesha kwamba wewe unapenda utawala wa kisultani. Ndio wanalofanya, ndio lowashughulisha. Maanake japo hana hoja, hana Sisi tunachosema huyo sultani mwenyewe hata hana habari na hiyo Zanzibar tena. Maana kwanza watu wana ila yao hawamezi wala hawatemi. Maana ingekuwa wanatema tungewapa tena. Lakini hujizima data, hata hujui kitu gani. Sasa tunachosema kwamba sisi hatuwezi kukubali hilo. Nchi hii ili iweze kuendelea, nchi yoyote ile lazima uwe na mamlaka ya kuendesha huo uchumi. Sisi ajabu ya muungano wetu, ajabu ya muungano wetu, yale mambo makubwa ya kujichumia, ya kujiendesha, umeachiwa mwenyewe Zanzibar, au sivyo? Maana jambo kubwa ni chakula, kilimo na usalama wa chakula. Hili si jambo la muungano. Ingekuwa angalau hilo limechukuliwa la muungano, ungesema tuna shida gani bwana, si tunalishwa. Lakini kula ule mwenyewe, ujitafutie mwenyewe, kuvaa ujitafutie mwenyewe, pakulala utafute mwenyewe, miundo mbinu pa kumsomesha mtoto ni wajibu wako, au sio? Afya ndio jambo la muhimu. Kuna tunalosaidiwa Sheikh Nassor, sisi tunasaidia wenzetu, ndio utaratibu tulio nao sasa hivi. Mazingira tumelazimishwa, tumefika hapa kwamba hicho kidogo bado unatibu na wengine. Sasa hayo yote umeachiwa mwenyewe ujiendeshe. Ye mtu kachukua watchman na ushenga, ndio maana foreign affairs maana yake nini? Eti jamani, na watchman yani ulinzi ndio kachukua yeye, anasema anakulinda, lakini unajiuliza anakulinda wewe au analinda yeye mwenyewe maslahi yake? Sasa hayo ndio mtu kayachukua, lakini kenda kachukua na yale mambo ambayo wewe yangeweza kukuendesha. Maana ushuru wa bidhaa, kodi ya mapato, kodi zote sisi tumeachiwa hapa, utoze ada, VAT, sijui utoze hotel levy, ndio zikuendeshe. Bandari no, si ndio kitu cha mwisho? Mafuta na gesi yote ya muungano. Sasa unajiuliza, hata kuna mambo ambayo tumeshakubaliana kwamba haya kila mtu aendeshe kwake, kwa nini haturekebishi hiyo katiba? Hawa watu si wajinga. Maana mfano bandari, Maana tumekubaliana Zanzibar hii bora muendeshe wenyewe. Hivi linaloshindikana nini kubadilisha katiba ili likatoka kwenye mambo ya muungano? Mafuta na gesi tunasema tumekubaliwa sisi tuchimbe. Ili linashindikana kitu gani kurekebisha katiba? Kodi ya mapato na mengineyo. Sasa mimi ndio sema sisi wenzetu hawashughuliki. Wenzetu hawashughuliki. Sisi tunasema nchi hii haiwezi, madam tumeachiwa, haya tujiendeshe wenyewe. Uchumi wetu ni dhamana yetu, lazima tuwe na nyenzo za kuendesha uchumi wetu. Jamani, pana kubwa hapo. Umetaka mtu aende kichwa chini miguu juu hapo? Eti jamani, maana ingekuwa muhali unalazimisha jambo haliwezekani. Naambia lazima tembea kichwa chini miguu juu. Na Mungu kaumba tutembee hivi tunavyotembea. Ni simple logic. Umeniwachia dhamana ya kuendesha uchumi wangu, kwa nini nyenzo za uchumi uzidhibiti wewe? Sisi leo hata Kojani wakipata uhuru kesho watatushinda, maadamu watakuwa na mamlaka kamili. Ndio Tumbatu kesho wakiwa huru tuseme watatushinda, watatupita mbali, kwa sababu watakuwa na mamlaka ya kuendesha nchi yao, watakuwa na nyenzo. Ndio simple tunachozungumza hapa. Panakuwaje tena na ugomvi? Panakuwaje na uadui? Anashindwaje mtu aliyojipa uongozi wa nchi kulifahamu hilo na kulisimamia? Tuna tatizo, tuna tatizo. Zanzibar jamani, ina tatizo. Zanzibar ina tatizo. Ikiwa mtu kajipa mamlaka haya hawezi kuyasimamia, hilo tatizo, na anataka lazima aendelee kuwepo, hilo ni tatizo. Hataki haki katika kuwapa wananchi wenyewe wakafanya uchaguzi wakamweka anaita, hilo ni tatizo. Au si tatizo jamani? Ndio jambo tunalolizungumza. La pili ambalo naomba nimalizie. La pili tunasema tunataka nchi hii, kama tunataka iendelee, tunataka nchi hii iendeshwe kistaarabu. Tunataka nchi hii iendeshwe kistaarabu. Maana tuna vyombo, tuna taasisi, lakini ipi inaofanya kazi? Ikiwa unafika pahala uko subjected na sheha anavyotaka, nchi huwezi kwenda pahala. Yaani sheha ndo anaamua kwamba wewe ukapige kura usipige kura, na kila linalofanywa kurekebisha hayo wenzetu hawayataki. Si tulianzisha hapa mfumo wa anwani za kaya, au sio? Anwani za makazi. Ukianzisha mfumo wa anwani za makazi, maana yake kila mtu anajulikana anapoishi, au sivyo? Sheha anakuwaje tena na daftari lake la kaya ambayo sio anwani za makazi? Wizi, yani wao wakijipanga ni wizi, wizi, wizi juu ya wizi. Kwamba tumetumia pesa nyingi hapa jamani, ili hatulifahamu. Tumetumia pesa nyingi kuingia kwenye mfumo wa kidunia wa anwani za makazi. Hatua ya pili maana yake ni ipi? Ni kwamba kila mtu ajulikane anwani yake, si zipo? Mtu yuko Dodoma, lakini ukimtajia tu mie nyumba namba fulani, anaiona sasa, nyumba hii. Sasa ulitegemea kwamba sisi tusitumie tena mapesa mengi, sijui leo umesajili, kesho umesajili, kesho umesajiliwa, kesho umesajili. Huu ndio mfumo wa kidunia. Mbona wenzetu huko duniani usikii leo kuna usajili wa nini, kesho kuna usajili wa kitu gani?
Lakini wao hawayataki haya kwa sababu njia zao za wizi zita. Leo una watoto wadogo waliokuwa hawajatimia umri wanapewa vitambulisho. Leo una watu si wa Zanzibar, yani uhalifu mkubwa unaofanyika. Kama ni uhaini, huu moja sehemu ya uhaini. Unampa mtu kitambulisho cha kwamba yeye ni Mzanzibari, ilhali unajua kwamba si Mzanzibari, kwa sababu tu atakuja kukupa kura. Tena wanaosimamia hayo wao wenyewe wageni ndio wamepewa mamlaka haya kusimamia, kuhakikisha wanaleta watu wao wanapewa vitambulisho. Jamani, hii hatari kubwa, hatari kubwa ambayo lazima tupambane nayo. Hatuwezi kuwa na nchi ya ovyo ovyo namna hiyo. Hii inakuja kuleta vita vya wenyewe kwa wenyewe mbele ya safari. Mungu atuepushe navyo, kwa sababu mtu keshapewa haki si haki yake, na wewe unasema haki yako, utakubali? Kesho anagombea yeye ndio rais, utakuja kukataa? Naam. Hakuna dhulma kubwa katika dunia kuliko wasiokuwa sawa kuwafanya wako sawa, na waliokuwa sawa ukawafanya kwamba hawako sawa. Ndio anavyosema The most ingrained injustice is to treat equals unequal and to treat unequal equal. Dhulma kubwa ni kuwafanya waliokuwa si sawa kuwa ni sawa, na waliokuwa sawa wasiokuwa sawa ukawafanya sawa. Sasa leo kama mgeni mtu kaja, ache apewe, ana haki zake kama mgeni. Lakini unapompa haki ya mwenyeji, humo hapo umefanya dhulma. Na hukufanya dhulma kwa leo tu, umefanya dhulma kwa kizazi kinachokuja, umefanya dhulma kwa nchi. Sasa leo unapokuwa na watu wanaoyasimamia haya na wanataka tena waendelee wakipata tena watasimamia makubwa gani? Lazima tuogope, lazima tuwe na hadhari. Wanasema halahala ujiti na mcha. Haya vijana sisi ndio tunayoyapambania, na haya yako mengi tunayaona haya leo. Mtu inachukuliwa ardhi yake, hajui ende wapi, halipwi, na mengi mengine. Ukiyasema juzi mmoja ananiuliza, usema hakuna haki, hakuna haki gani? Namwambia wewe siwezi kukujibu kwa sababu wewe hata huko duniani sijui uko kwenye sayari gani. Ikiwa yote haya huyaoni, kuna kitu ama kimeziba macho au kimeziba akili yako. Na tunaambiwa asiyejua maana haambiwi maana. Lakini ni dhamana yetu tukubali ukweli, tuna tatizo. Vijana, haya kama hamkuyasimamia mkaleta mageuzi, mmemalizika. Kama leo una taradadi, una digrii, una taradadi ajira, haya yakiendelea, usitarajie kwamba hata kuwatumikia hao wenye ajira basi hutoweza kuwatumikia. Sasa tunasema haya mawili makubwa, tunayo mengi, lakini ili pate fursa tuzungumze, nasema kwamba kwetu sisi pamoja na yote haya mambo mawili makubwa, haki ya nchi yetu na kwamba nchi yetu iendeshwe kwa ustaarabu, iendeshwe chini ya utawala mwema. Kama tuna sharia tuwe na sharia. Kama tunaamua sisi hatutaki sharia, Karume alifuta katiba na ifutwe, tujue nchi haina katiba wala haina sharia. Lakini leo unafika pahala Unatunga sharia, unamtungia mtu. Wote nauliza mimi, hivi Zana ID mtu nani hapo inampatia boflo? Zana ID inakupatia boflo? Hata pesa bando inakupatia au ya bodaboda? Imewekwa na serikali. Ulitegemea serikali yenye watu wenye maarifa, yenye uadilifu, wasimamie kila mtu aipate. Sasa leo anayekuwa sheha kuhakikisha wewe huipate, maana usheha leo sasa ndo amekuwa ndio hata chama, sijui nadhani halali kusema tu chama cha masheha, ndio imekuwa yani yeye kawekwa kazi yake asimamie dhulma katika nchi hii, asimamie ubaguzi katika nchi hii. Haiwezekani. Haya lazima yafanye nini? Haya lazima yabadilike. Haya lazima tuje na mageuzi, lazima tupambanie mageuzi. Ndio maana tunasema sisi wengine, mimi wala kwenye hili msifikiri kwamba kuna siku kwa hapa nilipofika, kama sikushiba kuli wako siwezi kuja kushiba kurambu wako. Miaka 25 kamili nimeitumikia nchi hii kwa uadilifu mkubwa, kuleta mageuzi, kujenga nchi yetu. Na kuna viongozi wetu waliopita wamefanya juhudi kubwa. Jamani, tumeharibikiwa. Mpaka leo tumefika tuna GNU, haikuwa kazi rahisi. Hatutaki hili liharibike, hatutaki hili turudi nyuma, kwa sababu tulishapiga hatua. Hawa wanaotaka kuturudisha nyuma, halafu wao ndo wanajiona eti ndo wanatengeneza amani. Kuna amani? Bila sisi kungekuwa na amani nchi hii, kungekuwa na utulivu? Bila sisi kukubali kwamba okay, mmeua, mmefanya nini, mmeiba, mmefanya, lakini nchi hii inahitaji amani, inahitaji utulivu. Kushakucha leo tena ndio unakuja kujua kuna amani. Sisi tunachosema haya tutayapambania. Vijana haya mfanye nini? Myapambanie. Na moja tumeambiwa hapa, hakikisha Zana ID, sisi tunakwambia ukipambania utaipata, na sisi tutakusimamia uipate. Magharibi yetu tumemkabidhi Sheikh Nassor hapa, alokuwa hana Zana ID, tunasema sisi tutapambana na sisi tutakupambania, tutakuhakikishia uipate. Yaliyobakia tena huko mbele ya safari tutajuana. Atakavyoangushwa ndivyo tutakavyo, atakavyoangushwa ndivyo tutakavyo. Tuko tayari kwenye safari hii, tuko tayari. Hebu anyenyue mkono tulioko tayari jamani. Kwa hayo mimi naomba niwashukuru sana, na naomba nitangaze rasmi kwamba kongamano hili la vijana wa Magharibi wa mkoa wa Magharibi A nimelifungua rasmi. Asanteni sana.